Subscribe my YouTube channel.
Safi. Kama unavyoniona hapa mbele awali, kwa majina mimi naitwa Omari J Chambo, ni ripota kutoka katika Tanzania masuala ya entertainment, tunajihusisha na masuala ya burudani na vitu vingine. Lengo la kuja hapa kwanza, wananchi wangependa kujua kwamba wewe kwa majina rasmi unaitwa majina nani?
Naitwa Sakina Ismaili Kilangilo.
Kilangilo. Okay, shukrani kwa kulifahamu hilo. Dadangu, kama ukiangalia Korogwe sasa hivi imeamka katika masuala ya entertainment na burudani, na tukiangalia kwamba wewe ni mdau mmoja wapo umewekeza katika biashara ya pabu ya kuuza vinywaji, tunasema vileo. Lakini nadhani watu wanaokusikiliza au wanaokutazama sasa hivi hawawezi kufahamu kwa kirefu kwamba wewe unajihusisha na biashara gani. Je, unaweza ukatuambia unajihusisha na biashara gani?
Najihusisha na biashara ya vileo, ya kuuza vileo mbalimbali, visivyo na vileo na vilivyo na vileo.
Ndio. Kwa eneo lako hili la biashara unatoa huduma gani? Yaani huduma kama huduma gani?
Kuna chakula na kuna vinywaji.
Na kwenye swala la chakula unatoa kama chakula gani na chakula gani?
Chips, kuku, ugali, mishkaki, mchemsho wa kuku pamoja na kuku wa kukaanga na nyama choma.
Sawa sawa. Tukija kwenye swala la vinywaji unatoa aina gani ya vinywaji?
Kama bia, soda, maji na vinywaji vikali.
Okay, asante. Tukiangalia tangia uanze biashara yako, tunaona biashara yako inatanuka na inakua. Hebu tupe siri ya mafanikio yako ni nini? Maana tumeona wadada wengi wamejaribu kujitahidi huku na wakaka wengi wamejitahidi kufanya biashara, lakini changamoto inayokuja kwamba tumeona kwa namna moja au nyingine wengine wanashindwa, lakini wewe kwa nini umeweza kumudu kuvumilia mpaka sasa hivi umefikia hapa?
Nimevumilia kwa sababu unapambana kwa kile kidogo ambacho nimekipata kwa kutumia kipindi ambacho sijatanua biashara yangu, basi nijaribu kukiwekeza kwa kutumia kama benki pamoja na mikopo yangu ya mama wajasiriamali midogo midogo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ndio ilinifanya nifikie mpaka hapa nilipo.
Sasa chengine tumeona kwamba katika kijana mmoja hapo, nadhani nikiangalia hapa kuna mabinti wengi wengi na vijana, ina maana kwamba ni mmoja wapo ambaye umeweza kufanikisha ile sera ya Mheshimiwa Magufuli ya kutengeneza ajira kwa vijana wenzio. Sasa we kama wewe tukushukuru kwa jambo hilo kwanza, kwa sababu umeweza kuajiri vijana wenzio, ina maana kwamba umepunguza changamoto ya vijana kuwa mtaani.
Ni kweli.
Okay. Unatoa maoni gani kwa wateja wako? Unawaambia nini? Una neno la kuwaambia kabla tujamaliza kila kitu?
Mimi sina cha kuongea zaidi ya kusema nakaribisha Ruvu Pub.
Ndio.
Ni sehemu ambayo ni tulivu,
Ndio.
huru upepo.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu yuko mkoani anapofika roundabout ya Korogwe, Kilole, ni kwamba ukiuliza tu Ruvu Pub au ipo karibu ya kibao cha Mtopangani.
Ya Kilole, Korogwe. Ndio.
Kwa hiyo unapofika hapa, kabla hujalivuka daraja kwenda mjini, utakumbana na pabu ambayo hata ukiuliza mtoto atakuleta kwa jina la Ruvu Pub.
Ndio. Ndio. Okay, kwa mawasiliano sijui unatumia Facebook, Instagram au okay, tuanze kwa namba za simu. Kwa namba za simu kwa mtu ambaye atahitaji huduma kama hapa juu anaweza kupigia kwa mawasiliano kwa kutumia namba gani?
0674 13 22 19.
Ndio. Ndio. Unatumia Facebook?
Niko Facebook natumia Sakina Ismaili, Instagram Sakina Ismaili, mitandao ya kijamii kwa kifupi nipo.
Ndio. Ndio. Okay. Tukushukuru kwa muda wako na kushirikiana na sisi, kuamua kufanya kazi pamoja na sisi. Tutakuwa tunakutembelea mara kwa mara tuanze kuangalia na tuweze kuangalia huduma za burudani. Na pia nje ya huduma ya kuuza chakula na vinywaji, una shughuli ambazo unazifanya hapa kama sherehe, birthday, party na nini?
Yeah, nafanya kama vile party ndogo ndogo kama mikutano, shughuli kama hivyo za hafla ndogo ndogo kama hivyo za happy birthday nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia natoa punguzo kwa wateja wangu wanapokuja kufanya sherehe zile ndogo ndogo.
Ndio.
Kreti la bia unaweza ukapata labda kwa shilingi 37,500, lakini kama unapokuja kufanya sherehe hapa basi kutakuwa na punguzo la shilingi 2,000 kila kreti moja.
Ndio. Sasa. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona dada yetu Sakina hapa ambaye ndo CEO wa Ruvu Pub alivyotuelezea hapa, anasema kwamba tunasema kwamba kwa eneo la Ruvu Pub mambo yametaradadi kwa sababu huduma ziko za kiwango, na pia kuna hudumu ambao wa kiwango cha juu. Unachotakiwa ni wewe kufika Ruvu Pub kuweza kupata huduma mbalimbali za vinywaji ambavyo ni vikali na visivyo vikali.
Na pia kama una shughuli yako, kama una biashara yako, una birthday yako na mambo mengine, unaweza ukafika hapa ukapata huduma. Lakini pia bila kusahau kuna huduma ya chakula inapatikana hapa. Pale nikiona jikoni pale kuna kuku, kuna mishikaki, kuna chips na kila kitu. Unachotakiwa kama we mdau wa Korogwe, kama mshirika wa Korogwe, unachotakiwa ni kufika hapa kuweza kumuunga mkono dada yetu na pia kuweza kushuhudia na kujipatia huduma. Na pia huwa kunaonyeshwa mechi za mpira hapa na mambo mengine.
Yeah.
Ina maana kwamba ukifika hapa mechi zote za Ulaya na za Tanzania utazipata. Mnakaribishwa sana. Mimi ni ripota yako kutoka Korogwe. Kwa majina kama nilivyojieleza, naitwa Omari Juma J Chambo. Nyuma yangu ya kamera yuko Akida na nyuma yangu ya kamera yuko Suma. Okay, dada yetu Sakina, kama ulivyojieleza hapo awali, tunashukuru kwa muda wako, kwa muda tuliokuibia, lakini kama sisi ni vijana wa entertainment, wa burudani na mara nyingi wa kupromoti, tunasema kwamba tunaomba utoe neno la mwisho kuongea na wateja wako na watu wanaokutazama.
Mimi sina cha kuongea, zidi kusema nawapenda sana.
Ndio.
Wakaribie niwahudumie.
Ndio. Ndio.
Napatikana kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 za usiku, niko Ruvu.
Ndio. Ndio. Na huduma ya supu inapatikana.
Supu kuanzia asubuhi saa 2 inakuwa ipo tayari.
Jamani, kuna supu ya mbuzi, ya ng'ombe na ya kuku jamani, mfike. Mfike kwa Sakina jamani. Mimi mwenyewe ni mteja mmoja hapo nafikaga. Asante sana.
Asante.
Mkono, mkono, mkono.
Subscribe my YouTube channel.